News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yeah. Karen, mambo.
Oh, wow.
Maybe you look so beautiful.
Thank you, mommy.
Yeah, huyu nani amekudesignia gauni yako leo?
Anaitwa Kikoti Women Design and she's my sis. She's the best.
Wow. Na she's the best kweli, umependeza sana.
Shukran.
Sasa turudi kwenye mziki. Leo Lady Jaydee anatoa albamu yake. So wewe kama mtu, nahisi wewe ni mtoto wake, tunavyojua kwa jinsi ambavyo mahusiano yake wewe na yeye alivyo.
Yes.
Kwa hiyo tunaona leo umekuja kumsupport. Je, na wewe una mpango wote wa kutoa albamu yako wewe kama wewe?
Kwa mwaka huu nadhani iwe surprise, lakini something big is coming. Naweza nikasema hicho, yeah.
Okay. Na je, una mpango wote labda wa kutoa collab na msanii yote wa nje tofauti na hao ndani ambao tumewazoea?
Collaboration zipo, ni watu tu wawe patient, waendelee kuni support. Collaboration zipo kubwa na nzuri sana ninavyowaambia.
Yeah, na ni mwaka huu au tutegemee mwaka huu? Okay.
Mwaka huu bwana, si ndo kwanza tumeanza mwaka. Mwaka huu.
Mwaka huu. Na unahisi ni kwa nini wasichana wanashindwa ku maintain nafasi zao kwenye mziki? Let's say mfano watu kama kina watu wanao maintain sana nafasi zao unakuta ni wanaume tofauti na wanawake. Kwa unakuta wanawake wanatokea sasa hivi alafu then wanapotea.
Nadhani majukumu ya kifamilia kwanza, hilo ndo kubwa. Lakini pia maybe kukosa support baada ya kujaribu kushikilia sana kwenye nafasi ya muziki.
Okay.
Ila naamini kwamba wakipewa support ni watu ambao wanafanya vizuri na wanaweza kusustain.
Okay. Kwa nini unahisi wasichana wanakosa support na wanaume wanakosa support? Yaani nini sababu?
Wasichana wanakosa support na wanaume wanakosa support.
Yaani wanapata support. Wewe umesema kwamba wasichana mnashindwa ku maintain nafasi zenu kwa sababu
Unajua kumiliki mtoto wa kiume sio shida sana, eh?
yeah.
Unajua, eh? Mtoto wa kike kwanza hapa mimi nilivyokuja tu. Lazima kuna mambo mengi huko nyuma, kuanzia asubuhi mtu amejiandaa. So kidogo mtoto wa kike ana activities nyingi na pia naona hata gharama pia ni nyingi. Sijajua kwa kweli, lakini kwa kifupi naona ni hivyo.
Okay. Ni kwa sababu ndio hiyo ndio sababu inachangia kwamba watu wengi wanashindwa ku wa sponsor labda mfanye mziki vizuri.
Huenda inawezekana, lakini pia mtoto wa kike unajua na mambo mengi, mapenzi yataingilia katikati, ataacha tena kusikiza watu, ataacha hata kumsikiza bosi wake, ataanza mambo mengine, unajua eh. So huwezi ukamwongelea mwanamke.
Okay. Na kuna mjadala ambao umekuwa ukitrend sana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram kwamba kuhusiana na wanawake kupewa pesa. So wewe uko upande upi?
Lazima nipewe pesa jamani. Wewe usimuone nilivyo hapa kuanzia juu mpaka chini.
Ikana kwamba wanawake wakiwa wanapewa pesa, mwanamke akiomba pesa ni kwamba hampendi mwanaume.
Sawa, kama anaona hivyo sawa, sasa mimi nitafanyaje? Pesa mimi lazima nimuombe.
Kwa hiyo lazima ukiwa na boyfriend lazima akuwe anakupa pesa.
Lazima anipe. Asiponipa nitamuomba.
Na ukimwomba asipokupa.
Nitamwacha. Sawa nini?
Karen, muda turudi katika mziki. Lady Jaydee ni mama yako katika mziki by the way. Kitu gani ambacho unajivunia sana kutoka kwa Lady Jaydee mpaka hivi sasa? Maana ana albamu ya 8.
Umahiri, ujasiri, kuwa na mashabiki wengi, unajua sio kitu kidogo eh. Anaweza akafanya akaandaa kitu kama hichi leo, lakini akaja msichana mwenye rika dogo, akaja mtu mzima. Kwa hiyo fan base yake pia ni kubwa, na kikubwa anazidi kuinspire watoto wengi sana wa kike.
Katika ngoma ambazo zipo humu ndani katika albamu ya 20, kuna ngoma yote ambayo umehusika kwenye kuandika labda hata kushirikishwa?
Hapana, hapana.
Okay. Mziki wa wanawake sasa hivi umekuwa na competition kubwa sana na kuna wasanii wawili ambao watu wanashindanisha sana hao wawili. Ushaelewa? Katika hao wawili ambao wanashindanishwa, Nandy na Zuchu, ni shabiki wa yupi?
Mimi ni shabiki wa Malkia Karen.
Kwa katika wawili wote umewakacha pembeni.
Mimi ni shabiki wa mimi mwenyewe.
Kifano kitokea label, record label yote nataka kukusaini sasa hivi, unaweza kukubali kusainiwa?
Ikitokea. Yeah.
Kuna label yote ambayo ishakutaka, labda mpo katika mazungumzo mshafanya back in the day?
Yes, no comment.
Na ni msanii gani wa kike ambaye labda anakuinspire sana ukimwangalia unatamani unasema na mimi one day nataka kuwa kama yeye Tanzania?
Malkia Karen kwa Tanzania. Lakini kwa mbele kuna kina Beyonce, kuna kina Rihanna.
Okay. Kwa hiyo unajua wewe ndo unafanya vizuri zaidi. Yaani kwa hiyo unaamini kwa wewe unajiamini.
Tena mimi ndo balaa kabisa.
Karen, hapa hapa baada ya kutoka collab yako na Meja, kulikuwa kuna stories za chini chini kitaa na baadhi ya watu walisema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kati ya wewe na Meja kuwa na relationship fulani.
Ship gani tena?
Tushakubaliana watu kitaa wanasema kwamba bana wawili kidogo alikuwa na relationship, kuna baadhi ya picha ikawa watu wanadai hivyo. Tuweke sawa ile jambo.
Hatujawahi kuwa na relationship, hatuna relationship, hatutakuwa na relationship. Ni wasanii wa kawaida ambao tuliamua kufanya kazi na ikaenda vizuri, na inshallah labda tutafanya kazi zingine.
Issue ya management, tunazungumza tu, Meja Kunta ametoka katika management ambayo alikuwa hawapo nao sawa. Vipi management yako uko nao sawa labda?
Ya nani?
Issue za management yako iko sawa na hisi haitokuja kutokea mambo kama Meja?
Mimi sipo kwenye management yoyote ndugu yangu. Mimi unavyoniona mimi ni mimi tu.
Why not?
Yeah, na watu ambao wananisupport, wana familia, marafiki, wadau hivyo, lakini sijafanikiwa kuwekwa mikononi mwa management yoyote. Kwa hiyo siwezi kujua terms za management yoyote ama management yao.
Okay, na umesema kwamba kumiliki msanii wa kike ni gharama sana.
Siwezi kujua.
Na sasa hivi umesema kwamba wewe huna management wala huna mtu yoyote ambaye yuko karibu labda ambaye anakusupport au nini. Sasa pesa anakusupport, yani sio kwamba kusupport kwenye pesa au kwenye nini, umesema huna mtu yoyote ambaye anakumiliki like anakuwa labda kama manager wako au nini.
Wapo watu wanaonisupport, ndio maana nimefika hapa. Sipo, similikiwi
Lakini sasa tunataka kujua kwamba pesa zinatoka wapi, kwa watu au kwa
Sema wewe.
pesa zinatoka kwa hao watu ambao umesema ni ndugu, jamaa, marafiki au kwenye mziki au kwenye biashara zako?
Biashara kitu cha kwanza, lakini pia watu ambao wana support, wananikia mkono wote ambao wanabarikiwa nao.
Utofauti ambao wanakuja nao za Sajide, tutegemee nini kwenye albamu yake mpya?
Okay, siwezi kuwaambia watu wategemee nini, lakini ninachotaka kusema tu ni kwamba waenjoy nitakachowapatia kwa sababu ni zawadi kwao.
Unajua kwamba una marafiki
Tegemea sana kunaweza kukupatia disappointment.
Unajua una marafiki ambao mliwahi kushirikiana zamani, wakiwemo kama kina Profesa, wakina EY na wasanii wengi. Tutegemee kwenye albamu hii kuona wale wakiwepo humu katika albamu ambayo unakuja kuitambulisha leo?
Hapana, wala hawamo kabisa wote uliowataja, kwa sababu kama tayari mlishawaona nyuma, hawawezi kuwa nashirikiana na wasanii hao hao kila siku. Wapo wasanii wengine pia, kwa hiyo na wenyewe inabidi nishirikiane nao.
Na vipi kuhusu hawa kizazi kipya sasa ambao labda kuna support yote ambao umejaribu kuwaingiza kwenye albamu yako?
Kuwaingiza kwenye albamu yangu sio support, wanaweza wakaingia na isiwe kitu.
Lakini wapo.
Kwa hiyo support ni kwamba unafanya kazi nao vipi. Yeah.
Tumemwona Baisa kwenye albamu yako Domokaya na Papi Kojo. Kuna ugumu gani ambao ulipitia kipindi unafanya nao kazi?
Hamna ugumu wote kwa sababu watu wote wako poa na mimi. Wote washikaji.
Na vipi kwa upande wa upcoming artist katika hii album, labda yuko yupi na yupi?
Hakuna upcoming artist kwenye hii album.
Na katika ngoma zako tunaona ile Chaka Chaka Dindindi, moja kati ya ngoma ambayo inapendwa sana sana, one of the kwenye hii album yako mpya.
Good vibes. Unaitwa Good Vibes. Nashukuru kama watu wanaupenda na wameupokea. Nashukuru sana.
Vipi kwa performance ya leo?
Definitely.
Tunaenda sasa kwenye siku ya Valentine Day. Tulitegemea wengi sana kuona leo Lady Jaydee ataingia hapa akiwa ameshikwa mkono na shemeji yetu. Hilo vipi?
Siwezi kumweka mtu yote hadharani. Nishazungumza kama mahusiano yangu ni yangu private. Yuko ndani huko lakini hamwezi hata kujua ni nani.
Vipi kuhusu lebo yako?
Sina lebo. Wala sitegemei kuwa nayo.
Lady Jaydee Entertainment.
Sina lebo, sijawahi kuwa na lebo.
Umekuuliza maswali yote, mimi nataka kuuliza swali moja. Mimi leo naona umependeza, yani umeonekana muonekano wako wa kipekee sana. Leo nani alikuvalisha au labda umejidesign wewe mwenyewe ama ni vipi?
Anaitwa Taslim Bulbulia.
Wow, mimi nimekupendeza sana, umependeza sana.
Asante, nashukuru. Asante.
Okay, kingine pia ni muhimu, tumeona baadhi ya wasanii wengi wanakuwa na watu nyuma, na maanisha bodyguards. Kwa Lady Jaydee tunaona miaka yote yani yeye anafanya kazi yake kama yeye, hana bodyguard, hana nini. Labda hii inadhihirisha nini hasa katika muziki wako?
Unajua hata maisha tunavyoishi tunatofautiana. Kwa hiyo kila mtu ni utaratibu tu anaojipangia. Mwingine anaamua kwamba maisha yake anataka aishi hivi na mwingine anaamua maisha yake anataka hivi. Mimi maisha yangu napenda kuwa peke yangu. Yaani sipendi watu kunijalia sana. Kwa hiyo nahisi amani tu kuwa hivi. Na kwa sababu sioni kama siko salama, niko okay.
Tunaona masta wengi ambao wamefanikiwa huwa wanawashika mikono wasanii wachanga ambao wanakuja kwenye game. Je, tutegemee na wewe utakuwa na lebo yako hivi soon?
Jamani.
Bwana.
Exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.